Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Katrina Kangaroo. Huyu ni Cornelius. Cornelius si mtu. Cornelius ni kangaroo. Cornelius ni kangaroo mbaya. Huyu ni Katrina. Katrina ni kangaroo. Yeye si kangaroo mbaya. Katrina ni mlezi mzuri wa watoto. Cornelius anasema.
Habari. Jina lako ni nani?
Katrina hamjibu. Cornelius anarudia.
Habari. Jina lako ni nani?
Katrina anajibu. Pip, pip, pip. Cornelius anasema.
Ha ha ha. Wewe ni mbunifu. Jina lako ni nani?
Katrina anarudia. Pip, pip, pip. Cornelius anasema.
Kangaroo hawasemi pip pip pip.
Katrina anasema. Mimi si kangaroo. Mimi ni kifaranga. Pip, pip, pip. Cornelius anasema.
Kwaheri kifaranga.
Katrina anasema. Ha ha ha. Cornelius hana akili. Je, umefurahia hadithi ya Katrina? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni yafuatayo: Kangaroo, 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 kangaroo. Mtu, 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 mtu. Anasema, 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 anasema. Mbaya, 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 mbaya. Mzuri, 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 mzuri. Je, unaweza jaribu kusema? Sema kangaroo. Sema mtu. Sema anasema. Sema mbaya. Sema mzuri. Vizuri sana.
Tujifunze sentensi.
Moana ni msichana mbaya. Tim ni mvulana mzuri. Mike anasema.
Asante Tim.
Mtu anacheza na mtoto wake uwanjani.
Alimwona kangaroo kwenye bustani. Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari? Leo tunafanya zoezi la kuandika na kurekodi. Sikiliza maagizo. Je, unakumbuka hadithi ya Katrina?
We will show you 5 images from the story of
Katrina.
For each image, please write down the story in English.
Andika kwa Kiingereza.
Do you have your story in English? Well done. Now translate as much as you can to Swahili.
Tafsiri kwa Kiswahili.
Next, record yourself telling the story in Swahili. Finally, send the recording to learn at Tayari Live.
Vizuri sana. Umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.